Hiyo hadithi hii kama tulivyoeleza hapo mwanzo ina faida nyingi sana, lakini kutokana na wakati tutazitaja baadhi ya fawaid zilizobebwa na hadithi hii. Lakini faida kubwa kuliko zote ni kuonyesha nafasi ya husnul muashara baina ya mume na mke, watu kuishi vizuri katika maisha ya ndoa. Watu wanapoishi vizuri katika maisha ya ndoa kunapatikana baraka, kwa sababu hamna dhulma ndani yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala huwabariki watu wa ndoa hiyo kwa sababu wamesimama katika msingi wa sawasawa, kwa sababu wametekeleza amri ya Allah ya husnul muashara. Na mambo mengi yanaharibika katika dunia kwa sababu ya muashara mbaya baina ya mume na mke, yaani maisha mabaya, hakuna muamala mzuri, watu hawathaminiani wala mtu amthamini mkewe mpaka atakapomkosa, sasa ndipo unapokuwa na juto. Katika faida nyingine zinazopatikana baada ya husni muashara, pia katika kuongezea husni muashara, ni mtu wakati mwingine kufanya mzaha na kukaa na ahli yake na kufanya mudaaba, mazungumzo hapa na pale, maadamu watu hawatapoteza haki za wengine. Sio kuto kujifungia ndani, wewe na mke wako mwacheze tu, taniana tu, hakuna juhudi zozote za kuendeleza dini, wewe na mke wako, mke wako na wewe tu. Kiambiwa jamani, sasa safari watu watoke dawa, mimi nina udhuru bwana. Huna udhuru wowote kwa sababu huwezi kuachana na mke wako, yaani huwezi kumwacha mke wako ukatoka. Sasa hili jambo halifai, si sawa. Kwa hiyo mudaaba na muzah baina ya mke na mume wanatakiwa uwe katika viwango sahihi. Pia vile vile katika mambo ambayo yanapata faida au tunapata faida kutoka kwenye hadithi hii ni kufaa kwa mwanamke kumtaja kwa wema mumewe, hata kama ni mbele za wanawake wenzake, ikiwa kuna maslahi ya kufanya hivyo. Lakini atahadhari asije akayataja mambo ya ndani yanayohusu mambo yao ya siri yeye na mume wake. Maafa yake ni makubwa, kama vile ambavyo mwanamume haruhusiwi kutaja mambo ya ndani ya mke wake, yawe ni mambo mazuri au mambo mabaya, mambo ya aibu. Na hili limekuja katika makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharru nnasi manzilatan inda Allahi yawma alqiyama, mtu mwovu kabisa kidaraja mbele ya Allah siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye yufdhi ila ahlihi, ni mtu anamwendea ahli yake na yeye anamwendea mume wake, kisha mtu thumma yanshuru sirraha, kisha anaanza kuzitawanya siri zake, akamtaja mke wake, akamwelezea namna alivyo mbele za watu. Hawa ni watu madhalili, watu duni, wasiofahamu utu. Lakini kumtaja kwa mazuri mengine ambayo ya kawaida ambayo yanafahamika kwa watu, kwa lengo la kutaka labda kuwashajiisha wengine au kufuta dhana na tuhuma, ni mlango unaokubalika katika sheria. Pia vile vile hadithi inaonyesha kufaa mwanamume kuzungumza na mkewe, kama ni mtu ana zaidi ya mke mmoja, kuzungumza na mkewe katika siku ambayo sio zamu yake. Maana mazungumzo haya hayakuwa katika siku ya zamu Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo wewe unaweza ukenda hata kama katika siku hiyo sio zamu ya hapo, unaweza kukaa na mwanamke ukazungumza naye, ukazungumza na wadhir na taraif na mke wako. Sio kwa maana kwamba leo huko zamu ya huku basi ukiingia huku nao umekasirika, gusa hebu acha, kwani zamu yako? Mambo ndi namna hiyo, zamu haziko hivyo. Zamu wewe ni yake bwana. Hapana, usielewe vibaya.
Hakuna vita hapo. Wewe unaweza kukaa na mwanamke ukazungumza naye. Haya, hadithi pia vile vile tufundisha kwamba tunaweza kuzungumza habari za umma zilizopita, zile ambazo zimetiliwa nguvu kwenye Qur'ani au Sunna, au zile ambazo hazikupokewa kukhalifiana kwake na sheria, yani hazikuja tofauti na sheria yetu. Itafaa watu kuzizungumza habari hizi. Hadithu an bani Israila wala haraj, simulieni kutoka kwa Bani Israila wala hapana vibaya. Faida ziko nyingi. Miongoni mwa faida hizo, ikiwa hakuna budi kutaja maovu alionayo mume au mke, iwe kwa kadhi au kwenye kulalamika, kwenye malalamiko, kwa msuluhishi, ukataja baadhi ya mambo ambayo unafanyiwa na mumeo kama ni mke, au unafanyiwa na mkeo kama wewe ni mume. Kuyataja mambo hayo katika upande wa kuleta malalamiko, na ikiwa hakuna budi, si katika kusengenya, ni mlango wa jawazi umefunguliwa. Kuna mlango wa jawazi, jaiz kufanya hivyo, kama wanawake hawa walivyowataja waume zao, baadhi yao wametajwa kwa mambo mabaya. Pia twafahamu kupitia hadithi hii kwamba mapenzi siku zote huficha ubaya, kwa sababu mapenzi, mtu anapokipenda kitu, yale mabaya yake hayaoni, yanamfanya awe kiziwi, awe kipofu, hasikii lolote atakaloambiwa wala haoni lolote baya kwake, yote atakuwa ni mazuri kwa sababu ya upenzi. Lakini chuki tubidil masawia, siku zote chuki ndio inayodhihirisha ubaya, hata ule uzuri pia ukawa ubaya. Mambo mazuri pia yawa si mazuri tena. Sasa ndio nini? Yaani jambo zuri sasa ndio nini? Ili mradi atakalipie ile jambo lile. Kwani ndio kwanza? Kwani kuna wangapi? Lakini hili zuri. Lakini anaweza akalisifia jambo jingine liko chini ya hapo, akalifanya kubwa. Mzee, si mchezo, si mchezo nini? Lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupenda. Hii ni tabia watu wako nayo. Akipenda kitu mtu atakisifu, utasema hakina mfano katika dunia. Akikichukia kitu hamtalala. Sikia haya nini? Hey, maneno mengi. Hii ni tabia ya watu wako nayo. Sasa watu wa sampuli hiyo wana maradhi ya kukosa insafu, wana maradhi ya kufanya kukosa insafu. Sasa Umu Dhari hapa, mapenzi ya Abu Dhari yalimzidi, lakini hakumpelekea kwenye batil. Lakini maneno haya aliyozungumza mwisho yana walakin, sema mimi leo nitakusanya vyote nilizopewa na huyu mume wa pili, haviwezi kufika hata kibaba kidogo cha Abu Dhari. Si kweli? Lakini yote ni yale mapenzi ya kumpenda Abu Dhari. Wallahu ta'ala a'lam. Pia hadithi inaonyesha yafaa kuwataja wanawake na uzuri wao na mema yao itakapokuwa wanawake hao hawafahamiki, kwa sababu sheria inakataza kumsifia mwanamke fulani uzuri wake mbele ya wanaume, na katika majlisi za wanaume hairuhusiwi watu kutaja mambo ya furuji na mambo ya butuni. Salaf walikuwa wakichukia hilo, wanasema janibu majalisana min dhikri lfuruji walbutun, hebu ondoeni katika mazungumzo yetu kutaja mambo ya furuji na mambo ya matumbo, watu kula. Unaona mzee pilau ya juzi si paliliwa pilau hapo. Yani kuna watu na mazungumzo baraza zao ndio hizo, watasifia karamu ya mali fulani, pilau ilivyoliwa, nyama tu hapo. Mzee akiambia lete, aleta. Kuna watu tabia hizo ni walafi kupenda kula mpaka wazee.
Asifia pilau waliokula mji fulani, au kuwasifia wanawake na mambo yale ya ndani, mambo ya wanawake, mazungumzo mambo ya matusi. Kuna watu vijana na wazee, majalisi zao ziko sampuli hiyo. Sasa haya ni mambo yasiyofaa, hayafai kisheria. Pia vile vile yafaa kumsifia mtu mbele yake, ikiwa wadhani kwamba wasifu huo unaompa hautamharibu, hautampa ghururi. Maana kuna mtu ukishamsifia bwana, mashallah, unaona kwani wewe una hiyo tu, iko nyingine akupa ziada kwamba hii kiboko zaidi. Yaani yeye asifiwa, akamwambia jazakallahu khaira bwana, na yeye akuongeze wewe hiyo una hiyo, basi kwa nyingine kiboko yake mimi ni anasifia tukio hili, kasifia hili, kwa sababu ni wale ambao yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, ni watu wanaopenda kusifiwa kwa vitu ambavyo hawakufanya. Sasa kuna watu ukiwasifu utamharibu, na watu wa sampuli hiyo ambao hupenda kusifiwa hawapendi watu wengine wasifiwe kwa kheri. Kitaja sema hiyo sio hata katika kitu chochote cha kijinga, lakini asifiwe yeye kwanza, alafu wengine ndio wanafuata. Dunia haiko hivyo. Dunia ilivyo ni kwamba kuna kuzidiana hata katika ilmu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hizi elimu hizi zilivyo, huwezi kusema huyu ndio mwanachuoni kuliko wote, kwa sababu anaweza akajua hili na hili, akajua mengi, lakini hili dogo kama yeye halijui, kazidiwa. Na ndio maana wanasema Waarabu katika misemo yao, yujadu fil yam ma lam yujad fil bahri, katika kijito hupatikana vitu ambavyo baharini hamna. Maana katika kijito kijimto kuna kambare, baharini hamna. Kunaweza kupatikana kitu katika mto mdogo tu au kijibwawa, baharini hakuna. Hilo inawezekana, ndio fauka kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo itafaa kumsifia mtu mbele yake ikiwa wasifu ule hautamharibu. Na kuna watu na tabia hizo za kupenda kuwasifia watu wakiwepo. Mzee wewe bwana si mchezo. Akiondoka hapa, ana nini bwana? Hamna kitu. Kumbe alikuwa anataka kumzuga tu mbele za watu. Kuna watu na tabia hizo, na hizi ni tabia za kinafiki. Wanafiki walikuwa na tabia hizo, wanasifu, wakiondoka wanaponda. Kwa hiyo itafaa ikiwa hilo halitampa ghururi yule uliyemsifia, pengine unampa tashjii, tathbit, aendelee zaidi, akamate zaidi, ajitahidi zaidi, itafaa. Ama itakapokuwa ndio yazidi kumpa kibri na kunyanyua mabega juu, huyo hafai kusifiwa. Na pia hadithi inaonyesha kwamba wanawake mazungumzo yao mengi yanazunguka kwa wanaume. Siku zote wanawake wanazungumza, wana vitu vyao maalum vya kuzungumza. Moja katika asilimia kubwa ya mazungumzo yao ni kuhusu wanaume. Sasa kuna wanaume nao mazungumzo yao siku zote makubwa ni kuhusu wanawake, lakini kimaumbile ilivyo, wanawake nyoyo zao zinamili zaidi kwa wanaume, na mazungumzo yao mengi yanazungumza kuhusu wanaume na kuvaa. Wanawake watazungumza mambo ya mavazi, wanaweza kuzungumza hata masaa 8, 10, wazungumza mambo ya kuvaa tu, nguo hii, nguo hii, nguo hii, nguo hii, nguo hii, nguo hii, basi akitoka zungumza hivi mambo haya au ni hayo, asilimia ila wachache ambao Allah tabaraka wa taala amewapa rahma yake wakawa wanajishughulisha na ilmu. Anaweza kushika kitabu akafanya mudhakara akahifadhi kama ni beti mbili, au akahifadhi qaida au akahifadhi Qur'ani, akawa ajishughulishi na mambo hayo. Lakini wanawake wengi wala haitaki kwamba tembea ukatafuta, wewe mwenyewe si unao nyumbani. Mazungumzo yao mengi ni kuhusu wanaume, kuvaa na umbea wa mitaani. Tumeona huyo na kwa mama fulani, si kwa maana anasalimia, haya wenyewe mmeshindaje, hamjambo, abwaga jambo, anasikia anamwaga anamwaga anamwaga, naye anapewa, anaokota, anakwenda nyumba nyingine. Sasa wanawake wa Kiislamu hawako na tabia hizo.
Ikawa kazi yao ni kama vile feri vile, kija huku wanazoa, kija huku wanamwaga, wanazoa huku wanachukua wanamwaga huku, si ndivyo ilivyo feri wale. Sasa Waislamu hawako namna hiyo. Kwa hiyo hadithi hii kwa kutokana na mazungumzo haya wanawake inaonyesha kwamba wanawake wengi mzunguko wa mazungumzo yao yanajiri katika kuhusu wanaume.